Tasia Ladislaus, mkurugenzi wa shirika la Under The Same Sun hapa nchini Tanzania. Mwaka huu 2019 Summer Camp ina theme moja inasema Mungu ananikirimia yote ninayohitaji, na hiyo ndio theme ya mwaka huu. Huo ni ujumbe tunasema kwamba yote tunayohitaji Mungu anatukirimia. Tunawafundisha watoto hivyo wajiamini kwamba hata kama na ualbino bado Mungu amemkirimia kile anachokihitaji, na hivyo ana uwezo wa kufanya mambo mengi sana, na ndio maana tunawafundisha talents mbalimbali katika madarasa mbalimbali. Napenda kuiambia jamii kwa ujumla, serikali, watu wote katika nafasi zao walizonazo kwamba kinachofanyika hapa katika Summer Camp kuwaelimisha watoto waone Mungu anawakirimia vitu mbalimbali na ana uwezo wa kufanya mambo mengi, kifanywe na kila mmoja wetu katika nafasi aliyopo. Wewe baba, wewe mama, unapokuwa nyumbani, muoneshe mtoto kwamba Mungu amemkirimia, hata kama ana disability yoyote, hata kama hana disability, Mungu aone Mungu amemkirimia. Mwalimu shuleni, viongozi shuleni, matron, patrons, wawaoneshe watoto kwamba Mungu amewakirimia. Mwaka huu tuna watoto hapa kwenye kempu 180. Watoto hawa ni wa kuanzia miaka 5 mpaka kufikia miaka 21. Watoto hawa ni watoto ambao wametoka kwenye shule za boarding mbalimbali, wamekuja hapa camp. Kuna watoto wanatoka Msabe, kuna watoto wanatoka Kahama, kuna watoto wanatoka Shinyanga, kuna watoto wanatoka hapa Mwanza, kuna watoto wanatoka Dar es Salaam, kuna watoto wanatoka Kilimanjaro and Arusha. Wote wamesafiri kuja hapa na tutakuwa hapa kwa siku 10 kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 10 Julai. Kuanzia tarehe 1 tumekuwa hapa mpaka tarehe 2 Julai.
Albinism is not a disease.
Ualbino sio ugonjwa,
It's a genetic condition.
ni hali ya kimaumbile.
We are genetically different. We are not diseased.
Ni maumbile tu yanakuwa tofauti, lakini hatuna ugonjwa wowote.
And touching a person with albinism will have no negative effects on you.
Kumgusa mtu mwenye ualbino hakuna madhara yoyote kwako.
I've talked to mothers in this region
Nimezungumza pia na wamama katika mkoa huu ambao waliambiwa
who were taught that when the baby with albinism is born,
wanapopata mtoto mwenye ualbino ni makosa yao, wanajilaumu wenyewe,
it is their fault. They blame themselves. Usually the father will leave the family and abandon them
na baba anatelekeza familia, anakwenda mbali kwa sababu ya hii imani potofu
because of this false belief that the wife brought a curse into the family.
kwamba mama ndo ameleta laana kwenye familia kwa kuzaa mtoto mwenye ualbino.
So over 80% of children with albinism are raised by single mothers.
Na ndio maana asilimia 80 ya watoto wenye ualbino wanalelewa na mama pekee.
But the truth of the matter is
Lakini ukweli ni kwamba
that the father and the mother both carry the gene for albinism in every case.
kwa hiyo baba na mama wote wanabeba vinasaba vyenye ualbino ili kupata mtoto mwenye ualbino.
And when I explain this to the mothers,
Na baada ya kuwaelezea wakina mama, wamepata nafuu pale pale baada ya kuelewa, na ile hali ya kujisikia kujilaumu ikaondoka.
they have relief immediately. The guilt goes away. And so we also teach the fathers that they must take responsibility for their children
Na pia tumewaelimisha wakina baba kwamba wawajibike na wawatunze watoto wao, wawapatie mahitaji, wawapende pia, wawatunze pia.
and provide for their children and love their children and protect their children. And we are starting to see a change.
Na tumeanza kuona mabadiliko.
That now more fathers are staying with the family.
Sasa hivi wababa wengi wanabakia na familia zao,
He's hearing about this in the community.
na anaisikia hii katika jamii.
There is more awareness.
Sasa hivi watu wengi wamepata uelewa, watu wengi wanapata kutambua, na jinsi ya kufikiria inabadilika sasa.
There is more knowledge now. And the thinking is changing. From 10 years ago, we've made a lot of progress.
Miaka 10 iliyopita na sasa hivi tumekuwa na maendeleo.
And the students you see here at the camp prove that.
Na watoto unaoona hapa kwenye kempu kwa wakati huu utaona ni mfano halisi.
They are confident,
Wanajiamini, wameelimika, wana afya nzuri, wako active.
they're educated, they're healthy, they're very active. In fact, some of them are the best students in their schools.
Na baadhi ya wao wanafanya vizuri sana wanaongoza katika masomo shuleni kwao.
So this proves all of those lies are wrong.
Na hii inaonyesha kwamba hizo imani potofu sio sahihi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.